It's on this beautiful land that I was born. The soil I'm standing on used to give my mother a hard time cleaning my pants. When I was 7, I could tell that the sun sets in west, and when I was 13, I knew how the West had invaded our land. When I was 9, I used to admire the map of our beloved country, and the time I learned how to recite the first verse of our national anthem, I couldn't wait to get home to sing it to my mother. Unfortunately, she was not my first audience, as I couldn't wait till I get home lest I forget. I sang it cheerfully to my elder brother the moment we stepped outside the school gate. I remember how the inner boy in me used to hail Dedan Kimathi for the brave blood in his veins. Even today, October 20th is so full of his memories. Right now, I am more than 20 and now I get it why my elder brother is still jobless. Guess right. Just like I am. You see, the country I enjoyed so much growing up in is now my most known stranger. When I look at our map, I can't locate myself anywhere. I don't know which part I can call home. My brother, who graduated some years back as a civil engineer, is still tarmacking as our able leaders are being driven along Waiyaki Way. No way they'll ever walk their talk. Roads are still being constructed, and my brother was hopeful till last year when he told me that a black man cannot construct a road in their own country, especially here in Kenya. He is now learning how to mend his broken self, hoping that one day maybe he will learn how to tailor his way to success. Does it mean education system yetu who produce incompetent graduates? But hiyo ndo Kenya yetu, our motherland, whereby utalala njaa hata kama una work kwa kisiagi. Si unajua venye system ya huku hu work. Kijana akiinua mkono hapa ndo asaidiwe, anavunjwa huo mkono. Akijaribu kwenda to the greener pastures anavunjwa huo mguu, na ndo maana kama kila mahali yako categorized na people living with disabilities. Huku kama hauna God father wewe ni orphan unless una kitu ya kuoffer. System yenye hard work ilirun bankrupt juu it no longer pays. Kwani history ya Buy Kenya Build Kenya itabaki kuwa fantasy hadi lini? Factories zetu za kutengeneza sukari ndo hizo zinaisha. Maelfu ya Wakenya wakiwemo wakulima na wafanyakazi wanajoin mamilioni ya Wakenya wasio na ajira. Kisa na maana kuna sukari kutoka nchi zingine inayopitia kwa mipaka yetu. Kwani tutalia hadi lini juu ya hii high cost of production? Hausikii hata ukulima wa kahawa is no longer a cup of coffee to many farmers. So we niambie venye economy yetu itaendelea with this rate of unemployment. Kila kitu tuna import kutoka nje na the only thing yenye tunapeleka nje ni pesa zinazoenda kuwekwa kwa bank za nchi zingine. So we niambie venye economy yetu itaendelea na wanatia bidii kila siku kuhakikisha that the only thing made in Kenya ni ufisadi. Siasa nazo zilitufunga macho. Si tukibishana kama ni Tanga Tanga tunasahau kuna Tanga wizi huko ndani kinaeleweka, bilioni kadhaa zikienda missing. Si hata mangiri na mangiri za kusaidia hii time ya pandemic zimeingia kwa mifuko ya mangiri fulani. Aibu. Ati kila siku kupoteza 2 billion. Hiyo si tumbili business. But kila time pesa ikisanywa, mabola hawakosi kulala. Lakini hiyo 120 ya ule kijana huwa anachoma mahindi, hiyo tuso ya muuza mshakiki na hiyo 120 ya mama wa kibanda hawasaidii kujikimu kimaisha. Instead inaingia kwa mifuko ya wenye nchi. In a nutshell, 254 ni kama program ya Nat Geo. Unakazana hapo kula nyasi na majani, kuna mwenye anakutime ndo akunyonye damu. Haki iwe ngao na mlinzi kwa tajiri. Maskini anajua tu haki ya Mungu. Justice imebaki just ice, kila ikitajwa tunabaki kushiva. Si gerezani kumejaa wananchi wa kawaida, wezi wenye vyeo ndo hao maofisini tumewapea vyeo. Si hata ndo maana watapeana food aid iko na sumu kisha wakae kwa wa watch hao wananchi wakipewa first aid. They are full of leadership skills, Hata tukiwaweka kwa fridge, there is nothing cool about them. Kenya yetu yenye haina matata bado iko kwa zetu ndoto. Madeni zinazidi kuchukuliwa despite of high taxation. So viongozi wetu ndo wako high ama hii Kenya ni meli iko made in China katikati ya ziwa tumeanza kuzama? My fellow Kenyans, juu hizi kura watazikujia in some few years to come, we stand a chance to make a difference. Tumestarve for long but we have to stomach this. Lazima tukubali we are fed up of these games. Wametupaka chumvi na pilipili kwa kidonda for long now, na kuanguka kwa shimo moja toa sio ujanja. Hivyo hiyo time ya kupiga kura ikifika, tusisahau ni mara ngapi tumepigwa na njaa kwa kukosa chakula. Tusisahau hiyo 100 iwezi nunua mara moja ya miaka 5 juu ya headache tutapewa tukipaka nguruwe mafuta. Tusipojiangalia, in the next 10 years tutakuwa tu na another failed strategy. So kataa hiyo 20, kataa hiyo 30. Juu tukiendelea kutoa na kupewa za chai, tutatii.